Kwa jina naitwa Leonia Fidelis, ni mwanachuo wa Ujiji Broadcasting Academy. Kwanza kwa upande wangu mimi ni kwa mara ya kwanza kuweza kutembelea hifadhi za wanyama na mbuga. Kwa sasa hivi niweza kutembelea hifadhi ya Gombe na hapa tulipo tupo headquarter za Gombe. Nimefurahi kwenye safari yangu kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sijasafiri kwa kupitia maji, lakini leo hii tumesafiri kwa kutumia maji. Nimeenjoy mazingira ya ziwani yalivyo, pia na mandhari mazima eneo zima la Gombe na wanyama tumekutana nao kama nyani na ndege. Mazingira yenyewe yamekaa kwa utulivu wake, yanavutia. Mashallah, nimependa. Maisha kuna kuwatembelea wanyama sio wazungu tu, hata sisi wakazi wa Tanzania ni wajibu wetu kwenda kuangalia wanyama pori ambao tunawamiliki sisi kama Watanzania na kuangalia ni maisha yao wanavyoishi, mfumo wao wa maisha ukoje, na kujifunza tabia za wanyama kama nyani. Nyani mwenyewe ana vituko vyake, anaweza akakupigia makofi akakuita. Hivyo twende tukajifunze. Ndege, kuna sauti tofauti tofauti za ndege zinaenjoisha, zinafurahisha hivyo. Kwa mfano kama hapa tuko ufukweni mwa ziwa, unaangalia vile mawimbi yanavyopiga kwenda na kurudi, yani ni burudani, furaha kama zote yani. Usingizi wa ndani ya nyumba kuna joto, lakini huwa huku nje kuna baridi, alafu na ukizingatia tuko ufukweni, ule upepo, maji nini yanavyokuwa yanapiga huku mawimbi, unasikia ukishtuka tu unasikia unahisi baridi. Kwa hivyo yani usingizi wake unakuwa ni wa mang'amng'amu, sio ule wa ndani ndani, unakuwa umetulia, unalala kwa kurelax. Lakini ukizingatia huku ni mara ya kwanza kufika, kwa hiyo unalala ni kwa maluelue upate usingizi mololo ule usema hapa nikilala nimelala. Lakini kuna lala unashtuka shtuka nini, unajua ugenini. Lakini ni mzuri. Kwanza napenda kwanza kushukuru uongozi mzima wa Gombe kwa sababu ametupokea kwa bashasha, tumeenjoy, tumekula, tumekunywa na burudani, wale wapenzi wa burudani tumearudi kwa kweli. Na washukuru, yani napenda yani ule ukarimu wao wahudumishe, sio kwa sisi tu wazao, hata wageni wa nje, kwa sababu kuna vitu vya kujifunza. Ukarimu ni asili yetu na ni jadi yetu, tuendeleze.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.